Ndugu viongozi na ndugu washiriki, katika kuimarisha usimamizi wa sekta ya maji katika ngazi mbalimbali, nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunaongeza huduma kwa wananchi. Kwa hivyo, wizara sasa tumeamua kuja na utaratibu wa kuandikiana mikataba ya kazi baina ya wizara na taasisi mbalimbali za utekelezaji za Wizara ya Maji, yani performance contract, zikiwemo mamlaka zote za maji mjini pamoja na EWURA na taasisi nyingine zote zilizo chini ya Wizara ya Maji. Kwenye mikataba hii kutakuwa na malengo maalum ambayo tutawekeana. Bahati nzuri leo ilikuwa napitia asubuhi nikaona kwamba ule mkataba unatakiwa miaka 3. Nikasema huwezi ukaweka performance contract ya miaka 3. Ndio pale nilikuwa namuuliza mkurugenzi, performance duniani kote inaitwa ni mwaka mmoja. Itakuwa performance ya mwaka mmoja, kila baada ya muda tutaanza, baada ya mwaka utaanza kupimana. Na nia ya serikali sio kumkomoa mtendaji au kiongozi yoyote. Nia ya serikali kuhakikisha sasa tunapata ile huduma ambayo iliyotukuka, wananchi waweze kupata huduma nzuri. Na hili sio jambo geni. Nitawapa mifano tu. Wakati nimeingia Wizara ya Maji mwaka 2018 mwezi Julai, makusanyo ya mamlaka ya maji ya Dar es Salaam DAWASA yalikuwa ni bilioni 8.5. Hatukufanya chochote, watu ndio wale wale. Mwezi uliopita tumekusanya bilioni 12.1, kutoka bilioni 8.5 mpaka bilioni 12.1. Mamlaka ya maji ya Dodoma DUWASA, wakati nimeingia hapa walikuwa nakusanya bilioni 1.2. Mwezi huu uliopita Februari, mwezi mdogo, wamekusanya bilioni moja, nafikiri bilioni 1.85. Ina maana kama tutasimamia mamlaka hizi kwa kiasi kubwa, zina uwezo mkubwa wa kujiendesha.